Na katika zile tetesi za usajili ambazo zimekuwa zikitikisa vichwa vya habari kwa siku nzuri kabisa hii ya leo, tunakutana tena kuweza kuchakata zile tetesi mbalimbali ambazo zimeshika vichwa vya habari. Nadhani jina la Fabrice Luamba Ngoma sio geni kwa masikio ya Watanzania walio wengi kutokana na tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea hapa hapa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Inasemekana Fabrice Luamba Ngoma ambaye alipolwa na klabu ya soka ya Simba katika viunga vya uwanja wa ndege pale akiwa amekuja kuweza kumalizana na klabu ya soka ya Yanga, lakini kwa namna moja ama nyingine umafia ukafanyika pale klabu ya soka ya Simba ikaweza kumkamata mchezaji huyu na kuweza kuzungumza naye. Na kwa siku ya leo kabisa nzuri ambapo klabu hiyo imetangaza rasmi kuweza kumtangaza Fabrice Luamba Ngoma kuwa mchezaji wao. Na Fabrice Luamba Ngoma ambaye amesajiliwa na klabu ya soka ya Simba akiwa mchezaji huru, yani free agent, baada ya mkataba wake kuweza kuisha na Al Hilal ya Sudan. Na tarehe 1 ambapo Julai 2023 ndo mkataba umetamatika wa mchezaji huyu ambaye ni Ngoma. Na Ngoma amezaliwa tarehe 22 Januari mwaka 1994 akiwa na umri tu wa miaka 29, na ni raia pia wa DRC ama raia wa DRC Congo, na ana urefu wa mita 1.88 ambazo ni sawa na fiti 6.2 ambazo anazo, na pia ni mchezaji ambaye anacheza nafasi la kiungo wa kati. Pia mwamba ameupiga mwingi sana, kwani amepiga katika vilabu mbalimbali akiwemo Al Hilal ambayo amemalizana nayo, Al Fahel pia ambayo alichezea kwa msimu wa 22-23, lakini Raja Casablanca ambao pia msimu wa 19-20 aliweza kukitimua pale, lakini AS Vita ambako watu wengi waliweza kumuona mwaka 2017 na 18 msimu pia aliweza kucheza, lakini msimu wa 2016 na 17 aliweza kumenyana vizuri pia akichezea timu ya Ifenyi Uba ambao pia aliichezea kwa namna moja ama nyingine. Amejiunga na klabu ya soka ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili tu ambapo ataitumikia timu hiyo, lakini kalia yake ni nzuri sana akiwa na AS Vita pia. Na mimi naitwa Ibrahim Mgaza, na hizo ni miongoni mwa zile ambazo zimetufikia kwenye meza yetu hii ya leo ya Mauya TV. Nikutakie tu utazamaji mwema, uendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment uweze kuwa wa kwanza kupata zile habari na matukio mbalimbali ambayo anakuwa anatikisa vichwa vya habari kwa namna nzuri.